Mapenzi asali tutazame HUBBUL HALAL, mahaba ya kweli tayapata HUBBUL HALAL.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia, hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka,
Naam.
labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama, karibu sana kwenye kipindi pendwa, kipindi cha HUBBUL HALAL, kipindi ambacho kinakujia muda kama huu wa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki, lakini hupata fursa kipindi hiki kukujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne, na huwa tuna wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa na milango iko wazi kwa mtu yeyote ambaye anataka kufanya sadakatul jaria ya kutoa elimu hapa kwa wanandoa au taaluma yoyote, basi tunakukaribisheni na wasiliana nasi kwa namba ambayo unaziona hapa kunako skrini yako. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha tena kwenye HUBBUL HALAL, na leo tunakwenda kuzungumzia matumizi ya chupa ya chai kwa wanandoa. Matumizi ya chupa ya chai kwa wanandoa. Sijui package na nini, lakini naamini tukiwa na Halima Somo Mima ataweza kutupatia ufafanuzi. Tuna chupa za chai nyingi sana majumbani, lakini sisi tunaziona zinatiwa chai, tunakunywa chai, zinarejeshwa. Lakini yeye anasema chupa hizi zina maajabu makubwa hasa kwa wanandoa. Vipi hali yako?
Safi, alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Chupa ya chai. Tumekaa nazo majumbani mpaka zimevunjika.
Na ikivunjika hainunuliwi, chai inaachwa kwenye dishi.
Kwa hiyo zina matumizi kumbe kwenye ndoa. Karibu sana.
Na matumizi sana. Asante sana.
Karibu sana. Naam.
Haya, tunajua tu kwa chupa ni ya kutilia chai, ya kutilia uji, ya kutilia maziwa.
Naam.
Kumbe hatujui chupa ni mojawapo ya mapumziko ya wanandoa.
Manake ulipotanguliza hii mada, siku moja nimeenda katika shughuli moja kubwa mashuhuri, na kulikuwa kuna watu kutoka mataifa ya nje. Sasa wakati wa lunch ulipofika, tukapewa chakula vizuri, kimepikwa vizuri kiutaalamu, na tulikuwa sehemu moja nyeti sana ambayo inaandaa pia wapishi wa mahoteli karibu yote yale makubwa makubwa. Sasa ajabu nilikuja kuiona, tuliletewa juisi ikiwa imewekwa kwenye chupa za chai. Sikuweza kustahimili. Nikasema hebu niulize kuna elimu gani leo, labda kuna kitu ambacho hatukijui. Kwa nini walete juisi ya baridi kwenye chupa za chai? Basi mimi nikamwona mhudumu yule kavalia vizuri, nikamuita, nikamwambia naomba nipate faida Huenda kuna kitu ambacho mimi sikijui. Kuna faida gani ya kuweka juisi kwenye chupa ya chai? Akanambia hakuna lolote, leo ni dharura tu, majagi hapa hayapo, tumetumia. Sasa na wewe wakati pia, na wewe wakati unazungumzia sasa matumizi ya chupa ya chai kwa wanandoa, nikawa na shauku sana.
Kweli, basi kaa tayari kuyajua.
Asante sana.
Haya. Kwa hiyo chupa yetu ya chai, kwanza watu wasije wakasema manake chupa ya chai mimi ninavyojua inatiliwa chai. Ni kweli, ni chupa ya chai ni kazi yake kutiliwa chai.
Naam.
Kwa hiyo au maji moto au maziwa au uji basi.
Au maji ya moto. Naam.
Sasa kama una shida na hii topic au una shida nayo hiyo chupa ya chai kukufaidisha, basi katika matembezi yako au ukienda shopping yako itabidi ununue nyingi.
Mm.
Sio lazima, asimlazimishi mtu, lakini kama unataka faida nayo itabidi ukienda kufanya manunuzi uinunue hiyo iwe ni kwa ajili ya matumizi yenu nyinyi ni wanandoa, na ile kwa ajili ya kutilia mambo mengine ambayo yanatakiwa yatiliwe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza tutafanya manunuzi, japo manake ile ya chai tuiache na chai, mtu asije akasema anaenda kuimwaga leo shapata somo.
Mm. Naam, naam. Kwa hiyo kuna chupa ya ziada kwa ajili ya matumizi sasa kwa wanandoa.
Kuna kwa wanandoa.
Naam.
Kwa hiyo chupa hiyo itatusaidia kwanza, kama unakaa nyumba ya familia, kwanza itakusaidia, maana siku nyingine tulizungumzia habari ya simu, mtu atakupigia simu au utampigia simu atakwambia sijisikii, naona kama mwili wangu mchovu mchovu. Unaweza ukaandaa kikahawa ukaweka ndani kwa ajili ya mtu ya mumeo ambaye alokuambia vipi hajisikii, akija afanye nini?
Ujisikie.
Apate faraja ya kile kitu kimoto ambacho atakunywa.
Mm.
Faida nyingine ya chupa chai kwa wanandoa katika chakula chetu cha usiku. Katika chakula chetu cha usiku, watu wanajua tu kuwa tukimaliza kula chakula cha usiku, kitu cha kujifanyia usafi ni vitambaa ambavyo vikavu. Sasa watu hawajui kama kunatakiwa kuwe kuna chupa ya chai, kuwe kuna maandalizi yani ya kumpoza mwezio na kazi na kumkanda mwezio kwa ajili ya machofu ya kazi.
Ya salam.
Kwa hiyo utaweka chupa yako ya chai, utachemsha maji yako ambayo yatakuwa yana ukali. Kwa hiyo mkiwa mnajiandaa, wewe mwanamke mnajiandaa kula chakula cha usiku, utakuwa wewe mwanamke kama mwanamke una beseni lako ambalo halitoki, hilo beseni lako ambalo ni la ndani kwa ajili ya usafi wa ndani mwenu.
Chumbani. Na mara nyingi linawekwa chini ya mvungu.
Chini ya mvungu mnayajua mambo mazuri huko.
Oh. Naam.
Kwa hiyo wakati ndo mnaandaa chakula chenu cha usiku, utachukua lile beseni lako, utatia vile vitaulo vyenu kwa ajili ya kujisafishia, utatia na yale maji ya moto ambayo ni makali.
Mm.
Kwa hiyo kama mnaenda mnakula chakula cha mchana kwa dakika nyingi, hata ukija ukivigusa vile vitambaa vitakuwa tu vina ujoto ujoto tu wa moto. Havitokuwa na moto kama yale maji, lakini vitakuwa na ujoto ujoto wa yale maji ambayo umewekea vile vitambaa. Utakamua kiduchu, utaacha na maji kiduchu kwa ajili ya kumkanda mweza wako, kwa ajili ya kumkanda mweza wako katika maungo yake yote ya mwili wake, ikiwemo makao makuu, na lengo haswa ni ya kukanda ni makao makuu.
Mm. Makao makuu. Naam. Mm.
Kwa hiyo lile bakuli lako utakamua kiduchu, alafu yani makao makuu ni sehemu ya kwanza kuikanda katika mwili wa mweza wako. Kwa hiyo utakanda makao makuu, utakanda na mwili wote mzima kwa ajili kabla hajaenda kuoga, kwa ajili ya yale machofu, na kile kikitambaa kitakuwa kina uvuke uvuke wa umoto. Kwa hiyo pale utamkanda kidogo kidogo kila pahala pa mwili wake kwa ajili ya mapumziko ya ile shughuli au kile chakula cha usiku, ajisikie aweko vizuri. Na hii pia inapelekea huko kwa mheshimiwa, inapelekea kuweka misuli sawa na inapelekea yani kuondoa bakteria. Kuna watu siku hizi wanaacha hivyo vitaula na wanaenda kwenye webs. Sasa kwenye webs kuna maji yale ambayo ukija ukimsafishia mwezio italeta bakteria ambayo Atajikuna kuna ambayo atakuwa hayupo sawa katika afya. Lakini hicho kitambaa, hicho kitaula kitapelekea kuwa uko katika afya, maana pale kama pana bakteria wote kwa ajili ya ule uvuke wa moto watafanyaje? Watafariki. Kwa hiyo hiyo ndo faida nyingine ya chupa ya chai. Faida nyingine ya chupa ya chai, sasa hivi tunaelekea katika hali ya baridi baridi, hali ya mawingu mawingu, hali ya upepo upepo.
Mm.
Kwa hiyo itatusaidia katika mambo ya usafi, ya kuoga. Kama utaweka maji yako ya moto ndani, akija tu hautopata ile tabu ya kuwa unyanyuke, uende ukateleke, sijui ayasubirie. Kwa hiyo wewe utanyanyua chupa na kwenda kumiminia kwa ajili ya kuoga. Kwa hiyo pale utakuwa umesevu muda.
Mimi amezungumza vitu muhimu, na miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza tumepata hekima ama tumezifahamu hekima kutoka kwako. Makezi nasema ni hekima zako. Umetufundisha umuhimu wa chupa ya chai kwa wanandoa. Sasa nimepata ile picha na ile taswira, lakini nachokuja kukiona, nifanye nini mpaka nimpate mwanamke ambaye anaweza kunijali kiasi hiki, mpaka yale maumivu yangu ayaishi, afikirie na kwenda kukutana na mume wangu, nimwandalie maji ya moto kwa ajili ya kumkanda mkanda mkanda, ameenda safari ndefu.
Kweli.
Watu wanaona tendo la ndoa ni jambo dogo, lakini kwa kweli ni zaidi ya kutembea hata kilomita kwa kilomita.
Kweli.
Kitendo cha dakika 10, dakika 20, lakini vitu vinavyotoka katika mwili vinahitaji kurejeshwa. Sasa nifanyeje ili nimpate mwanamke ambaye anaweza akawa anajali hisia zangu? Sasa hivi tumemaliza kula chakula cha usiku na mume wangu, nifanye haya ambayo mimi akayazungumza. Maana napo pana kazi hapo.
Kwanza mshauri aangalie kipindi cha Hubbul Halal kwa ajili ya mafunzo zaidi.
Naam.
La pili, atafute madarasa kama ambayo hajawahi kwenda madarasani, apite madarasani. Haya tunayasomesha sana na tunaelimisha sana katika nyanja tofauti. Kwa hiyo katika akisogea madarasani, ata siku nyingine atapitishwa nyanja nyingine, siku nyingine atapitishwa nyanja ambayo yeye mwenyewe anaitaka aijue. Kwa hiyo apite madarasani.
Unajua kitu ambacho kinachoathiri tendo la ndoa ni elimu. Mtu anajua tendo la ndoa ni kuingia pale, wakakutana, wakafanya, wakamaliza kama wanyama. Lakini kiudhati tendo la ndoa ni elimu pana. Ni elimu pana na linahitaji usahihi wa hali ya juu, na ili mpate thawabu basi lifanywe kwa usahihi.
Kwa usahihi kweli. Na
Kuna kitu ambacho ulikuwa unakizungumzia, hekma. Unajua leo wanandoa wapo wengi, mtu anafanya tendo la ndoa akimaliza kila mtu anageuka kimpango wake.
ananyanyuka.
Hakuna utaratibu.
Hakuna.
Kuna utaratibu, ukimaliza usikimbilie tu kukoga, hasa maji ya baridi yana madhara kama ulivyosema. Lakini leo unamaliza tu, ukimaliza pale unakwenda kuchukua maji unakoga tu, kuna vitu vingine unaathiri.
Na kweli.
Lakini hivi vitambaa viwili, wasichana waliokuwa wengi hawajui maana yake.
Kweli.
Ndio wanakuambia natafuta tishu, natafuta vitu vingine, ni aibu.
Wepsi.
Vitambaa viwili hivi vina hekma, na miongoni mwa hekma vitambaa viwili nilikuwa nasoma siku moja ni nini? Manake kila mmoja awe na cha kwake, kisitumike kitambaa kimoja kwa ajili ya matumizi ya mke na mume.
Kweli. Cha. Kweli.
Madhara pale yanapatikana, lakini pia ugomvi na vitu vingine wataalamu wanasema kwa kila mtu awe na kitambaa chake. Lakini kwa naona sijui tufanyaje wanaume, lakini kwa ulimwengu wa leo maisha yanaripuliwa sana.
Kweli.
Mtu hataki kufanya kitu kwa ukamilifu, kwa usahihi, utafahamu? Lakini ni wachache ambao mwanamke anaweza akachukua hatua kama hii, akachukua chupa ya chai, akaweka maji, ima kwa kutengeneza kahawa pale kwa muda, au kwa kuweza kukanda ule mwili wa mume wake akimaliza, au akimaliza kile chakula cha usiku.
Mwili.
Bado tuna haja pia ya kupata elimu. Wanawake hawa tunawapata vipi, na kama tunawapata nini tufanye hasa?
Haya, wanawake hawa itabidi kwanza wajitahidi kuangalia kipindi. Halafu kuna sehemu kiduchu niliruka, lakini nataka nirudi nyuma kiduchu katika hizi taulo hizi ambazo nimetaja.
Naam. Naam.
Kwanza, kwa siku ambayo unataka Kuweka beseni ambalo lina maji ya moto, linatakiwa taula zako hizi ziwe nne. Taula za kwanza zinatakiwa ziende kutoa ule uchafu wa mwanzo, kila mtu na yake pale kama ulivyoongea.
Naam. Naam.
Halafu taula za pili yeye atakuwa na chake katika hicho kibeseni, utaweka taula nyingine zilokuwa mbili, yeye atakuwa na chake na wewe utakuwa na chako. Halafu katika jamii yetu sasa hivi kuna kitu kimoja hichi ambacho mtu anataka kuolewa, huyo ni mwari au ni mjane, labda maybe aliwahi kuzaa, ndo sasa hivi kapata riksi, anataka kuolewa, anajiona yeye mambo anayajua. Kwa hiyo kupita madarasani au kufahamishwa yeye anakuwa vipi, hataki. Ndipo hapo panapopelekea kuwa watu hawayajui haya na kufanya tu kama wanavyofanya wanyama. Mtu kamaliza kageuka huko na yeye kamaliza kageuka huku, kwa sababu yule mwanamke hana elimu na yule mwanamume aliyokuwa nayo hana wa kumuelimisha, kwa sababu sisi wanawake ndio walimu wenu nyinyi wanaume, kwa sababu hivi ninavyovifanya wewe hutovijua kama mimi vipi, kama mimi sijavifanya. Kwa hiyo kwanza kuna umuhimu mkubwa sana kwa yeyote ambaye anataka kuingia kwenye ndoa kutafuta darasa, hata kama yeye anajua hivi vinaenda hivi vinaenda hivi, lakini kuna mengine zaidi na yalokuwa makubwa zaidi hutoyajua. Ndio maana tunashauriwa tufanye nini? Tupite madarasani na tusikatae kile ambacho tutafanyaje, tutafahamishwa. Hapo tutakuja kuona umuhimu wa ndoa zetu na tutakuja kuona hapa kweli kuwa hichi kitu ambacho nakifanya kwa uweledi na kwa kujua, sio kwa kubahatisha.
Na unaziona vipi sasa ndoa ambazo chupa ya chai inatumika? Ni ndoa za aina gani?
Ndoa hizi tutasema ni ndoa ambazo zipo juu, yani tuseme kama zimepita furaha, yani ziko juu ya mahaba, zinaelea.
Ziko furahani?
Mashallah, Allah awazidishie.
Allahumma amin. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, popote unapotutazama, hii ni Hubbul Halal, tukidadavua masuala mbalimbali ya ndoa na tunazungumzia matumizi ya chupa ya chai, sio chupa ya maji. Hii ni chupa ya chai kwa matumizi ya chumbani. Huenda tunayajua, lakini somo Mima hapa anajaribu kutukumbusha na kuturejesha katika mstari. Ujuaji katika hili nalo ni tatizo. Wewe huwezi kuwa unajua kila kitu, na kama unajua basi tunakukumbusha yafanye haya nyumbani kwako, urejeshe yale yaliyopotea. Tatizo, moto hauzimwi kwa moto. Wakati mwingine kanifanyia na mimi nitakufanyia. Kipindi kilichopita Mima pakazungumza vizuri, inawezekana mume amekukwaza, lakini kamhukumu katika mahakama. Kipigo kikubwa cha kumpa mume, usinune, usikasirike, kampige, kamhukumu katika mahakama. Muweke kwenye kizimba cha mahakama. Ukishamweka hapo, baada ya hapo mpe kifungu cha chakula cha usiku, matatizo yote yatamaliza. Lakini sasa tunapokuwa wajuaji katika haya, tukawa na viburi, wewe unajiona una kiburi, mjuaji, utakufa hujawahi kuona furaha ya mume wako au ya mke wako. Ndoa ni kustahamiliana na kusikilizana na wakati mwingine kujishusha. Mtaalamu anasema ukiona ndoa imedumu sana, basi kuna mmoja alikubali kuumia. Kila mmoja anaweza kuwa ni msaada kwa mwenzake iwapo kila mmoja ataweza kutekeleza wajibu wake. Una lolote la kuhitimishia kwenye chupa ya chai?
Lolote nalo.
Kwanza mimi nikwambie kiukweli, kipindi ndio kimeshasema. Mimi nyumbani na chupa moja tu.
Itabidi ukienda manunuzi ununue ya pili.
Nikiondoka hapa kwenye kipindi, jambo la kwanza nikatafute chupa.
Na wengine watasema lazima somo mimi akatuambia tununue chupa. Jamani sio lazima. Lakini kama umeamua siku hiyo una jambo lako unataka kulifanya, chai itabidi kwanza weke dishini.
Naam.
Sio lazima tena ukamkae mwezio kooni, lazima nikanunue chupa la jamani, uchumi tunaujua na tunauona. Kwa hiyo siku mambo yakiwa mazuri, unaenda unafanya manunuzi ya chupa yako, mambo yanaendelea.
Na kila watu wa kila chakula cha usiku chupa iwepo.
Iwepo kila ikiwepo ndo mambo yanazidi kuwa mazuri.
Nahitimisha na mimi Bi Fatma, Fatma binti Rasul, Mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alipokuwa akipika jikoni alikuwa akijiandaa kabisa, alikuwa tayari muda wote, na hiyo chupa ya chai naye alikuwa naye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nakupa sasa. Bi Fatma binti Rasuli alikuwa na chupa ya chai. Alikuwa anafanyaje unajua? Alikuwa anachukua mabeseni yake mawili, moja anaanika maji juani, moja maji yamekaa ndani sehemu ya ubaridi. Anasema akija mume wangu hapa, akitaka ya moto yapo, akitaka ya baridi yapo, kazi kwake.
Akitaka
Na yeye manake alikuwa ana utayari muda wowote, ikiwa jikoni jikoni, ikiwa tena chumbani chumbani.
Chumbani.
Swala ambalo wanaume wengi tunaadhibika katika jambo kama hili.
Katika jambo hili.
Unaweza kutoka kazini manake ukavunja kila kitu, namtamani mke wangu tule chakula cha usiku au cha usiku kiliwe mchana, basi akakuona wewe mwanaume wewe, akakutia maneno mpaka ukawa mduchu, yani ukawa mduchu kuanzia uso mpaka kila pahala, ukatafuta safari ukaenda maskani ukakaa.
Yaani ile hamu ilokuja nayo ikapungua maskini.
Kwa hiyo
Basi na sisi tujitahidi tuige nyayo za mtoto wa Mtume inshallah. Tuwe tayari kwa lolote na muda wote.
inshallah watoto waliokuwa wengi sana wanaogopa chakula cha usiku, sijui cha mchana ndio kabisa atakwambia ushanivurugia mambo yangu yote, umekuja mchana kufanya nini?
Sasa katika jambo la siri ambalo limejificha, hakuna wakati mzuri wa kuimarisha ndoa yako kama kula chakula cha mchana.
Naam. Na hilo nalo neno.
Kwa hiyo watu wajitahidi wale vyakula vya mchana kuliko vya usiku.
Lakini sasa usitaki kuhalalisha wale ndugu zetu wale wanaodhulumiwa, ati mume kamuona pita mchana tu, we usiku raha.
Usiku pia usiku, lakini na mchana kuna raha yake, kwa sababu mchana nitakuja kuelezea siku nyingine, lakini mchana pia hakuna.
Mambo ni usiku bwana. Raha ya mambo ni usiku. Na wapa pole wanawake ambao wamekubali kuolewa ndoa hizi za dhulma. Mume na wake wawili, wewe anakufanya mke wa siri. Akipita kwako usiku, basi atajidai nasafiri na kwenda Dar es Salaam na kwenda Dubai, kumbe yuko pale, ndio anakuona. Manake ile raha unaipata ya usiku kama uko ndotoni vile, kwa mwaka mara moja mpaka aseme amesafiri. Sio mada yetu leo, lakini hii nayo tutakuja kuizungumzia kwa upana hapa. Wale ambao wanaoa siri, haki za watu wanazitoa siri. Una mume ambaye hata forodhani hawezi kwenda na wewe, hata kukiwa kuna msiba hawezi kuja msibani.
Kupeleka.
Ni mtihani, tutakuja kuzijadili kwa kina pia. Hatuna la ziada, tukushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi na endelea kuwa nasi. Tuko naye Somo Mima hapa na ameweza kutusurprise hapa kuzungumzia matumizi ya chupa za chai. Ili ndoa yako ikupe raha, nunua chupa mbili, moja iwe ya chai kwa watu wote, moja iwe ya chai chumbani kwa ajili yako. Sina la ziada, mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Hubbul Halal.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.